Ndugu Waislamu, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min al-atqiya al-anqiya as-asfiya al-awliya. Allahu tabaraka wa taala katika siku za karibuni ametuneemesha kwa kutujalia vijana wetu wa Kiislamu wakawa wanaoa, wa kike wanaolewa. Hii ni neema miongoni mwa neema kubwa mno. Ikibidi pia ukisikia kuna ndoa pahala, hata kusujudu sijidatu shukri si neno wala si vibaya, kutokamana na mazingira ya dunia namna ilivyochafuka na kuharibika. Dunia ambayo leo haichagui, dunia ambayo arradhila kwao imebadilishwa imekuwa ndo fadhila. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'ruf, asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'rufa. Yale machafu leo ndo yanageuzwa yanakuwa ndo mema, na yale mema ndio yanakuwa mabaya. Nadhani sote tunatambua namna ulimwengu leo unavyolipigia debe jambo la mahusiano ya jinsia moja kila pembe ya dunia, na wako tayari watu kwa thamani yoyote, hata kama ni kumwekea vikwazo mtu ambaye atakuwa jambo hili analipinga au kulibeza, mpaka ulimwengu uone kwamba yule ndo mbaya, wazuri ni wao. Sasa hapo ukisikia kuna mtu anaoa leo, tena anamoa binti fulani, kijana fulani anaoa, anamoa binti fulani, binti fulani anaolewa, anaolewa na kijana fulani, hilo ni jambo la kushukuru. Na kwa sababu ndoa ni nyingi katika kipindi hiki, imebidi nitoe neno kidogo kwa wanandoa. Leo pia kuna harusi, na baada ya salati aljumaa hapa hapa mtaani kwetu kuna harusi, na baada ya salati al-asri kutakuwa na nyingine, na baada ya salati al-isha kutakuwa na nyinginezo. Mwenyezi Mungu ajalie ziwe harusi zenye kheri na baraka, vijana wetu wapate watoto watakaokuja kuwa humatul islami wa hurrasul aqida, wenye kuhami Uislamu. Lakini mimi nataka kutoa nasiha na nasaha kwetu na kwao, kwa sababu hizi nasaha mara nyingi zinakuwa zinatuhusu sote, mzungumzaji na msikilizaji. Na mara nyingi mzungumzaji huwa ni mfano wa dobi anayepelekewa nguo akaambiwa hizi nguo tufulie kwa bei gani? Bei fulani. Lengo lake ni kuwafulia nguo zao, lakini akitahamaka yeye mikono yake ndo inakuwa safi hata kuliko zile nguo alizowafulia akina fulani. Kwa na sisi hizi nasaha zinatuhusu. Hata watu wazima wasidhani kwamba wameshakuwa watu wazima hawana lolote kuhusu ndoa, na wao pia wanaoa, roho haikongi. Na kuna kipindi niliwahi kumsikia mzee mmoja anamuona mzee mwenzake anaoa baada ya kuondokewa na mkewe, baada ya kufiwa na mkewe. Basi yule mzee alisema neno la ajabu sana, asema wallahi, fulani ana bahati. Ana bahati vipi? Baada ya kufiwa na mkewe leo anaoa mke mwingine. Sasa kufiwa ni bahati. Hili lilifanya kuchukua mtizamo kwamba kuna baadhi ya watu wanaogopa tu kuoa, lakini kumbe mkewe akifa anafurahi kwa njia nyingine kwamba atapata mke. Usifurahi kufa kwa mtu, usifurahi kufa kwa mtu. Kwa ajili hiyo, nasaha hizi ni kwa wazee, kwa watoto, hususan kwa mabwana harusi wetu na mabi harusi wetu. Nawaambia hivi, ndoa ina mambo yake, ndoa ina vitu vyake, ndoa ina harakati zake. Zamani watu wema walikuwa wakiwahusia watoto wao na vijana wao wakiwaambia, inna lihadha alyaumi ma ba'dahu. Usione tu kwamba leo utafaidi, usione tu kwamba leo hayawi hayawi yamekuwa, usione zile kasida nzuri nzuri wanakuimbia, Usione ile mkono anakupa mtu anakuambia hongera, vijana wenzako anakuambia umeukata, umechukua jumla jumla. Usione tu pongezi nyingi unapewa, unapewa nao, lakini lihadha alyaumi ma ba'dahu, hii siku ina mambo yanakuja baadaye. Hii siku ina vituko vyake, hii siku ina mikakati yake, hii siku ina mabonde yake, ina milima yake, hii siku ina bahari mbele yake inataka kuogelewa, hii siku ina matatizo yake, ina shida zake, ina ugumu wake unaokuja baadaye. Kwa hiyo kijana awe aware, na hii si kuwatisha vijana wasije wakafikiria wengine hutuba ya leo inatuhamasisha tusioe. Hapana, inakujenga kisaikolojia kwamba usidhani katika jambo la ndoa kuna raha tu, usidhani katika jambo la ndoa kuna starehe tu, usidhani katika jambo la ndoa kuna mazuri tu, kuna urahisi tu, kuna mteremko tu, kuna kuenjoy tu. Kuna mambo mengine lazima nayo aid lidarba qawiya allati sawfa ta'tik, jiandae. Unajua ukitaka kumpiga mtu knockout unaandaa nguvu zote, na yeye kutaka kuipokea ile lazima ajiandae vizuri, la sivyo inaweza kuwa darbatan qadiya. Kwa hiyo nikukuandaa wewe, nikukujulisha wewe, kwa sababu usiende ukaona surprise ya mambo ambayo ukawa mimi sikujua kama haya, ningejua nisingeoa. Tunakujulisha mapema, ndiyo utaenjoy, utakwenda kufurahia, umempata mwenzako, badala ya kulala miguu miwili mtalala miguu minne kama vijana wanavyosema. Lakini ujue kwamba lahu ma ba'dahu, yapo yanayokuja baadaye, yapo. Kuna uwezekano mkubwa ukayakuta mapema, kuna uwezekano mkubwa ukayakuta baada ya muda, kuna uwezekano mkubwa baada ya miezi, baada ya mwaka. Lakini yakitokea usi ukasema sikuyajua. Tunakuambia mapema ili litastahid, ujiandae. Ikitokea useme nilimsikia Othman Maalim akisema, tena alitupa na hadithi ya Mtume, tena alitupa na aya za Qur'an, na yeye ana experience katika mambo ya ndoa, na yeye ni mtu ambaye anajua anachokizungumza. Utajua kwamba hili lipo, hili niliambiwa. Hivi vyote ni vitu muhimu katika ulimwengu wa tusikosee tukaizungumza ndoa tu kwamba kuna positive peke yake, tuzungumze yote negative na positive. Tuzungumze mikakati yake, mazuri yake, matamu yake. Kwa hiyo usishangae ukawa unaimbiwa, unapewa hamasa, wenzako wanakuhusudu kwa siku ile, na ukifika kwa mkeo ukaona mambo mazuri, mpaka kulishwa kaunalishwa, unalishwa tu mwanzo mwanzo pale utalishwa tu, lakini siku nyingine utaambiwa, kwani huna mkono babu wewe? Umekuwa mtoto mchanga sasa. Sasa hayo yakija, usije ukisema mbona nashangaa nilikuwa nikilishwa silishwi tena. Usishangae, utasikia haya mambo ili utakapokwenda katika ulimwengu wa ndoa ujue kwamba lihadha alyaumi ma ba'dahu, unaimbiwa maneno mazuri na maneno ya kimashairi, na wazee wapo, watu wazima, akina mama na makungwi, mengine yana mstari, mengine hayamo, mengine yana shubha, maneno utakayoambiwa, lakini wewe unafurahi tu hey. Baada ya shahada na kutaja wewe hey, ndo mimi. Kula zabibu utoe majibu. Zabibu ziko mbele yangu. Tulia tuishi, wazuri haweshi. Yote Waswahili tunaambiana. Kijana anaambiwa vitu kama hivi, mengine ni mawaidha, mengine ni shubuhat ndani yake, mengine utajiona kwamba umepata. Naam, si mzizi si hirizi, bali ni moyo kuridhi. Yote utaambiwa, lakini akili iwe inafanya kazi vizuri, ujue lihadha lyaumi ma baada. Haya mashairi haya yana kikomo, haya mashairi haya yana mwisho wake pia. Haya mashairi haya kuna siku utakwenda kuyakuta.